Tunaambia makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar Seif Sharif Hamad amekanusha kuzungumzia masuala ya siasa na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein aliyemtembelea kumjulia hali siku chache zilizopita.
Sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kila siku hali yangu inazidi kuimarika.
Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari muda mfupi baada ya mazungumzo yake ya faragha na waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa aliyefika hoteli ya Serena kumjulia hali Maalim Seif.
Watanzania na Wazanzibari nawaambia waondoe hofu. Rais Shein alikuja kama alivyokuja Rais Magufuli kunijulia hali tu, kama ni jambo la binadamu, si zaidi ya hapo, na tusingeweza kuzungumza lolote wakati afya yangu sio nzuri sana. Napozungumza mambo mazito ni lazima uwe mzima kiwiliwili na kiakili.
Katika hatua nyingine, Bwana Edward Lowassa amewaambia waandishi wa habari kuhusiana na matumaini yake kuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitapata mrithi wa Dr. Slaa atakayekitumikia chama hicho katika nafasi ya katibu mkuu kwa weledi.
Lakini nakwenda Mwanza kweli. Tuna mkutano kesho na kesho kutwa. Nadhani utakuwa mkutano mzuri, na kama alivyosema Freeman, atapatikana katibu mkuu murwa kabisa anayefaa kuongoza chama hicho.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.